Dr. Christine Ishengoma atafuatiwa na Mheshimiwa Omari Tebweta Mgumba. Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ajiandae.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, huu mswada kama nilivyosema mwanzoni kwenye hotuba yangu ni muhimu sana kwa upande wa kilimo, hasa kwa sababu huu mswada utalinda afya ya mimea ambayo na mbegu. Na hii inahusisha sana sana kama tulivyosema mambo ya utafiti. Utafiti ni muhimu sana, na utafiti kuwa muhimu sana lazima kuwa na maabara bora ambazo wataweza kufanya utafiti. Kwa hiyo ndio hiyo muhimu kuhusisha watu wa vyuo vikuu, hasa pamoja chuo kikuu cha kilimo, na sana sana lazima nikisemee chuo kikuu cha kilimo SUA ambacho kinafanya mambo ya utafiti kwenye mambo ya kilimo, pamoja na taasisi zingine za tafiti ambazo tunazijua ziko nyingi ambazo ziko chini ya TARI. Kwa hiyo lazima zihusishwe kwenye mambo ya taasisi ya tafiti, na hasa tafiti ni upande wote wa mbegu pamoja na nini na mimea. Na hii sheria itahusika sana pia kwenye mimea na mbegu zinazoingia, tulivyosema mambo ya phytosanitization itahusika kwenye mambo ya kucheki mimea na mbegu zinazoingia ndani na kutoka nje pia. Kwa hiyo hii ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa kanuni bora za kilimo lazima tuwe na mbegu bora pamoja ambaye mbegu bora zitaweza ni mojawapo ya kuwa na mojawapo ya vitu vinavyohitajika kwenye ili uweze kupata mazao bora, lazima uwe na mbegu bora ambazo zitachekiwa, na lazima uweze kupata viuatilifu bora ambavyo na vyenyewe vitachekiwa, na ukipata hivyo bora pamoja na vikiwa bora vitaweza kuua hao wavamizi kama nzige pamoja na wadudu wengine. Ni kweli na mimi naungana na wale ambao wamesema kuhusu elimu kwa maafisa ugani, ni afadhali waende retraining tena waweze kujifunza kuhusu, kujikumbusha kuhusu mambo yanayotakiwa kwenye sheria hii ikishapitishwa. Mheshimiwa Waziri, na wewe unakubaliana na maafisa ugani kuwa wengine ni maafisa ugani wa zamani, lazima wajikumbushe kuhusu hii sheria na vitu gani vinatakiwa. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, hii sheria ni nzuri sana kwa kweli, mimi naiunga mkono, ila kwenye bodi nasisitiza kuwa jinsia iweze kuangaliwa. Kwa sababu mara kwa mara tumekuja kuona kuwa ikisema at least two women, na kweli wanakuwa wanawake wawili hao hao. Kwa nini sisema at least two men? Kwa hiyo sio mbaya. Mheshimiwa Naibu Spika, waiangalie, Mheshimiwa Waziri aiangalie ile sheria inavyokwenda. Tumeisha sema mengi, kwa mengine yatakuwa kwenye kanuni. Kwa hiyo kanuni ambayo kamati imependekeza iweze kuangalia mapendekezo yake yaende vizuri, lakini kwenye bodi walikuwa wamesema lazima awepo mtu wa horticulture, tukasema why horticulture? Kwa hiyo ndio sababu tumesema kuwa mtu yeyote wa kilimo, misitu, entomology na vitu vingine ambaye atakuwa anafanya vizuri kwenye kilimo wakati huo anaweza akaingizwa kwenye bodi. Mheshimiwa Naibu Spika, mengi nimeyasema kwenye taarifa yangu ya kamati, na kwa niaba ya viongozi wajumbe wa kamati narudia tena kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, na kwa sababu naongea, inawezekana naongea mara ya mwisho sielewi, niendelee kuwashukuru wananchi wa Morogoro kwa mambo mazuri, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo yote anayofanya, waheshimiwa mawaziri, wewe Naibu Spika, spika wangu kwa mambo yote mliyoyafanya. Kwa kweli nawashukuru wabunge na watakia wote mrudi safari ijayo kwenye bunge linalokuja kusudi tuende, na mimi mniombee niweze kurudi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nawashukuru wanawake wa Morogoro, asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana. Tabii tumshauri Mheshimiwa Spika tupige ibada moja hapa kabla hatujaondoka wabunge, Ili kila mtu awe amepata maombi hata ambaye hajatajwa.